Wasiliana na kina Senzo ambao waliwahi kufika.
Ya, mpango wa safari imekamilika na hivi hapa mnaona tuko airport, maana yake 100% kwamba sasa tunafanya boarding kwa ajili ya kuelekea Port Harcourt kule Nigeria. Kwa maandalizi tuliyoyafanya hapa kwa 90% tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunaenda kupata ushindi na tunakwenda kupata matokeo ambayo yatatuwezesha kuvuka kwenda mbele. Lakini kama si hivyo, waliotangulia wametuhakikishia kwamba wameandaa mazingira mazuri sana ya kuhakikisha kwamba timu haipati usumbufu wowote, kwa maana kwamba tukifika tunafika kwenye hoteli, usafiri utakuwa umekwisha andaliwa na mambo mengine mengine yote ya msingi bila kupata usumbufu wowote kule Nigeria. Kwa hiyo na wamekuwa wakitupa update za hali ya hewa. Tunaambiwa kuna mvua kubwa sana inanyesha kule na inanyesha karibu kwa wiki nzima. Kwa hiyo tahadhari tuliokuwa nayo ni kwamba kama mvua itaendelea kunyesha kwa siku hizi mbili tena, maana yake mchezo unaweza usichezwe au ukasogezwa mbele. Kwa hiyo hiyo pia tumeambiwa tujiandae nalo. Kwa hiyo tumejiandaa nalo, lakini pia kujiandaa kwa maana tuondoke na vifaa ambavyo vitakuwa kwa ajili ya kuchezea maeneo ambayo yatakuwa na mvua kali. Ndio maana unaona tumekusanya pia majaketi yale ya kutrain mvua, wachezaji kutrain wakiwa kwenye mvua, lakini viatu pia kwa kucheza kwenye maeneo ambayo yana tope nyingi. Tumejiandaa kwa hali hiyo. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda vizuri na tunawaambia Watanzania watuombee tunapokwenda huko. Sisi tumejiandaa, lakini dua zao ni muhimu sana kuhakikisha kwamba zinatuboost katika yale maandalizi tuliokuwa tumeyafanya.
Mchana mlitoa taarifa kwamba idadi ya wachezaji ambao watakosekana ni 6. Kuna wengine ambao wameongezeka ama ni hao hao 6 ambao watatu kutokana na ITC na wengine majeruhi?
Hapana, wachezaji ni hao hao ambao watakosekana, na tumekuwa na kawaida ya kusafiri na wachezaji wetu wote, lakini kwa bahati mbaya tumeona wengine hao waendelee kubaki kwa sababu siku moja tu ambayo nasema wanaweza kukosa mazoezi. Leo asubuhi wamefanya mazoezi yote kwa pamoja, na habari njema ni kwamba David Bryson naye japo hakuwa kwenye mpango wa safari, lakini amerudi kwenye kikosi na amekwisha anza mazoezi ya kawaida ya kucheza mpira pamoja na wengine. Kwa hiyo katika hali ya kawaida yeye tutakaporudi atakuwa ni sehemu ya kikosi. Kwa hiyo watakuwa wamebaki ambao wanafanya mazoezi mepesi mepesi wawili peke yao. Kwa hiyo wachezaji wanaoondoka sasa hivi ni 22 na wale tutakao wakosa ni hao, na msafara mzima una watu 60.
Tulipewa taarifa ama taarifa ilitoka katika mmoja wa wadau wa Rivers kwamba wana watamani mfike Nigeria na hamtasahau kucheza. Sijui mmejipangaje saikolojia ya wachezaji vipi?
TUMEJIPANGA, tunajua kwamba tunapoenda huko tutafanyiwa figisu na ndio mpira wa Kiafrika ulivyokuwa. Kwa bahati mbaya sana sisi Young Africans tumekuwa waungwana kwa kiwango kikubwa sana. Sio Young Africans, tuseme wa Tanzania. Kwa sababu ukiachilia sakata ila COVID kupita pita hapa, lakini huko nyuma hakuna timu ambayo imekuwa ikifanya mikasa au kuwafanyia mikasa wenzetu kama jinsi ambavyo sisi tumekuwa tukifanyia kwenye nchi zao. Kwa kama wanatutamani sawa, na sisi tunakwenda, tutaona matamanio yanaishia wapi, kwa sababu tumejipanga na tuko vizuri kuhakikisha kwamba regulations za nchi zinafuatwa. Maana hilo ndio muhimu sana. Tunafuata regulations za nchi kama zinavyotaka, na mazingira mengine ambayo wanadhani wanaweza kutufanyia tumejipanga kwa ajili ya kuyadhibiti. Na tujenga kisaikolojia, tumekwisha jijenga sisi wenyewe kisaikolojia, lakini pia wachezaji tumewaambia mapema tu kwamba unajua tunapokwenda ugenini, mechi nyingi sana za Kiafrika imekuwa ugenini ndio, tuseme nyumbani ndio timu zinatumia zaidi uwanja wa nyumbani kwa ajili ya kushinda. Kwa hiyo na sisi Young Africans tumekuwa na historia ya kufanya vizuri zaidi ugenini kuliko nyumbani. Kwa hiyo tunakwenda tukiwa kifua mbele kwamba hiyo historia tunakwenda kuitimiza kule, na wenzetu licha ya kwamba wamejipanga, sisi tunakwenda. Tulifanyiwa figisu sana Gaborone Botswana mwaka 2019, lakini hatimaye tulipata ushindi na tukasonga mbele. Kama mnakumbuka, watu walipewa penalti dakika ya 87. Na penalti ile aliyekuwa kipa wetu Metacha Mnata akaokoa. Kwa hiyo tunajua kwamba kuna mazingira hayo magumu, lakini tumejipanga na Mwenyezi Mungu atatusaidia.
Goli 1-0.
Baikaro Clinic East Africa Limited, watengenezaji wa dawa asili na mitishamba ya Baikaro iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayotibu na kukinga kabisa nimonia, kubanwa na mbavu na kushindwa kupumua. Tunakuarifu kuwa kuanzia mwezi huu wa 8 tumewaletea Baikaro mililita 50 single dose itakayotumika kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya nimonia, kubanwa mbavu, kushindwa kupumua na damu kuganda. Dozi hii hudumu ndani ya siku 30.
Baikaro inapatikana Tanzania nzima. Dar es Salaam, fika maeneo ya uwanja wa ndege kwa Mr. Godwin Kimambo, Mbezi Beach kwa Angel Moshi, Afrika Sana kwa Nimfa Senguo, Dar City Center kwa Disanako Enterprises opposite na City Mall, Mwanza Etenejo Pharmacy CCM mkoa, Dodoma kwa Lilian Temba, Moshi Kilimani Pharmacy, Leopard Hotel kwa Mr. Leonard Moshi, Arusha fika Kilimani Pharmacy, Amaris Pharmacy makao makuu mapya Arusha, Bluestone Lodge and Lounge, Mr. G Collection opposite na Stanbic Bank kwa Obama EAC na Advocate Modest Akida Advocates. Kahama fika The Bab Pharmacy, Phantom Street. Morogoro fika Msafiri Chemistry. Mbeya fika kwa Msafiri Pharmacy na Kigoma fika kwa Mr. Mwakalobo au tupigie Baikaro masaa 24 kupitia 0742 777 775 na 0710 777 339. Jikinge na uwakinge wengine.